Anaanzia ofisi ya kiongozi mkuu wa kanisa, kama ni mchungaji kwa nafasi yoyote alionayo.
Okay, tukiwa tumekutana tena kwa mara nyingine, ni mwana nikusogezee pia habari kubwa ambayo pia imeweza inasambaa kwa kasi sana mitandaoni, ikimuhusisha mtumishi wa Mungu nabii
Hofu ili ije huku chini, cha kwanza inapigwa kitu kule juu, ili hofu ianzie juu ndio iteremke.
The people in the highest positions.
ambaye pia anajulikana kama Prophet Rolinga,
Natamani sana
I really wish
ambaye pia video yake unaoiona
haya nayoyaona
what I'm seeing
imeweza kusambaa kwa kasi na ikisemekana
yafike mahali husika,
should go and reach into the
kwamba
ili ichukuliwe hatua
place that it's supposed to be, so
ni alikuwa akitabiri ama
mapema
that the
akitoa unabii
na
people
wa kile ambacho Mungu alikuwa
tahadhari mapema kabla
earlier
amemwonyesha kuhusiana pia na
adui hajatushambulia,
before the enemy attacks us.
taifa la Tanzania kuweza kupata pigo
na chochote kinaweza
Society.
kubwa ambalo
kutokea kuanzia leo.
And anything can happen from today.
pia ameweza kulizungumza katika video hiyo, lakini pia inayosemekana alitoa unabii wa kile ambacho kimetokea kwa nchi yetu na kinachoendelea kutokea, lakini pia
Mtu mmoja analetea Bendera ya Tanzania. Chochote kinaweza kutokea,
Anything can happen.
yako mengi ambayo anayazungumza.
lakini yote hayo
Hebu
But
ni neno,
msikilize
all of this,
ni neno hili kutimia.
mtumishi wa Mungu huyu, alafu pia utoe maoni yako chini hapo.
it is this word
Usisahau kulike, lakini pia
Restoration.
to pass.
kucomment, kusubscribe YouTube channel ya kwetu ya Mr.
Mungu anataka tugeuke.
Simulizi.
God wants us to
Mimi nakuwa sina
Mungu anataka kurejesha
turn back.
mengi zaidi.
watu kwa Mungu.
Mr.
God wants to restore his
Simulizi hapa nimeamua
Mungu anataka mioyo
people.
nikusogezee hii video.
ya watu wote hadi
Hebu itazame alafu
God wants the
wakuu
pia toa maoni yako.
hearts of all the people who are great should turn to him.
waende kwa Mungu, na sio tu kwa taifa,
And not only for the nation, but to the whole world.
dunia nzima. Wenye macho
Those who have eyes and those who have knowledge, they shall know of this.
na wenye akili watafahamu jambo hili. Baada ya muda mfupi ndo nachokiona.
After a short time, this is what you're going to see.
Omba sana,
Basi ndo hivyo Prophet Rolinga huyo ambavyo
Pray very much.
omba
aliweza kukamilisha kwa ishara hiyo ya kushika bendera, lakini
Pray very much.
wenyewe, omba sana.
pia kuitelemsha
Tell your neighbor to pray.
Mwambie ombea nchi sana, mwambie ombea nchi sana,
mfano wa nusu mlingoti.
We all have to pray very much.
Hakuzungumza chochote zaidi ya kuonyesha ishara hiyo na kuwasihi wa
mwambie ombea nchi sana,
You have to pray very
Tanzania kwamba
mwambie
much for the
waliombee taifa sana,
adui huwa anaanza
nation.
waombe
kupiga juu.
The enemy starts to attack
sana, ndicho ambacho alikuwa akizungumza
Biblia inasema atampiga
from the
Prophet.
mchungaji na kondoo watatawanyika.
above. The Bible says it starts to attack the pastors,